Ni kama wana mpango wa kuibomoa Mamelodi Sundowns ya pale nchini South Africa. Tumeona tetesi ambazo zinahusisha Maena ambaye anacheza kama namba 10, lakini pia zipo taarifa ambazo Simba kwamba wanaenda kumchukua beki kitasa Rudish.
Yes, Simba Sports Club wameweka kambi katika timu ya Mamelodi Sundowns ama the Brazilians Masandawana kutokea katika kitongoji cha Pretoria nchini Afrika ya Kusini. Kwa hiyo kuna kambi yao ni kambi ya kutafuta wachezaji wazuri kwenye timu yao ama wachezaji ambao wanaonekana wao hawahitaji Mamelodi Sundowns ili wao waje kuisaidia Simba ambayo inapigania kurejesha ufalme wake katika soka la Tanzania kwa msimu ambao unakwenda kuanza 2025 2026, na kama ambavyo taarifa zinaeleza tayari wameshakamilisha dili la beki wa kati Rushine De Reuck. Huyu ni mlinzi ambaye amekuwa rated sana kwa viwango vya juu kwa muda mrefu katika nchi ya Afrika ya Kusini tangu alipoanza kuonyesha makali yake katika kikosi cha Maritzburg ambapo wakati anamalizia career yake kwenye timu hiyo ya Maritzburg alimaliza kama mlinzi bora kwenye PSL nchini Afrika ya Kusini. Then mwaka 2021 akapata move ya kwenda Mamelodi Sundowns ambapo alisaini mkataba wa miaka 5, lakini kukaa kwake Mamelodi Sundowns mwanzoni alianza vizuri sana career yake, lakini kwa bahati mbaya sana akawa anapata changamoto za majeraha ya hapa na pale, kiasi cha kwamba kocha aliyemsajili Rulani Mokwena akaona sio vyema kuendelea kumwamini beki ambaye ni mzuri lakini hayupo fit kwenye kuisaidia timu. Kwa hiyo na kama unavyojua Mamelodi Sundowns timu kubwa, ina pesa na huwa kila msimu inajaribu kuboresha kikosi chao, haijalishi mchezaji una kiwango cha aina gani, ila still kitakapofika dirisha la usajili watakuja tu kuboresha kwenye eneo ambalo wewe unacheza, na ndio ilivyokuwa hivyo. Aliwakuta pale kuna mabeki kama kina Mvala, wamekuja wachezaji kama kina Nascimento alikuwepo pale, beki Mbrazil, lakini alipambana alipambana, lakini still ndio hivyo, injuries zikawa zinamkwamisha mpaka akakosa nafasi sasa ya kuwa regular starter kwenye kikosi cha kwanza. Baadaye akatimkia mwanzoni, kwa ni msimu huu mwezi Januari alienda katika ligi ya Israel katika timu moja hivi Maccabi Tel Aviv. Amecheza pale nusu msimu, lakini still alicheza mechi nne tena akaumia. Yani alienda kwa mkopo hakumaliza mkopo wake akaumia. Na hata hivi ambavyo anakuja Simba kaja katoka kufanya surgery, yani amepona surgery ndo anakuja kusajiliwa Simba. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana injury za hapa na hapa, naamini atakuwa labda amerecover vizuri kuweza kuanza kuyatumikia majukumu yake mapya kwa msimu ambao unafuatia, msimu wenye ngija ngija nyingi, sababu Simba wanashiriki mashindano mengi pia na makubwa, CAF Champions League, kuna ligi kuu, kuna ngao ya hisani, shindano lile. Kwa unahitaji wachezaji wote wawe fit katika kipindi hicho, katika mikiki mikiki hiyo ya mapambano ya kurejesha ufalme katika kikosi cha Simba msimu ujao.
Unadhani ni mbadala sahihi wa Che Fondoh Malone ambaye anahusishwa kuondoka ndani ya klabu ya Simba?
Ya, ni mbadala sahihi sababu huyu ni beki mzuri sana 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 sana. Ni beki mara nne naweza nikathubutu kusema zaidi ya Che Fondoh Malone kwa sababu kwanza ni mzoefu, lakini pia uwezo wake ni wa juu sana. Uwezo wake wa kuzuia kama mlinzi ni wa juu sana, kwa sababu huyu ni mchezaji huyu Rushine De Reuck ni beki ambaye makuzi yake ya mpira yameanzia Europe, yameanzia nchini Ureno katika timu moja hivi inaitwa Pacos de Ferreira. Kabla tujafika Pacos, huyu wakati anatoka Afrika ya Kusini, timu ya kwanza kumchukua ilikuwa ni FC Porto ya Ureno. Wakamchukua huyu bwana mdogo, wakamweka kwenye timu ya vijana, akatrain pale kama wiki 3, lakini Porto akawa amelegalega kuthibitisha usajili wake kwenye kikosi cha vijana, akahamia kwa sababu Porto na hiyo timu ya Pacos de Ferreira ni miji ambayo inapakana sana, kwa hiyo ni karibu kwa timu ya Pacos de Ferreira, wakawa pia wanamendea mendea, wakaweza kumchukua kwenye timu yao, wakampa mkataba pale wa kucheza timu ya vijana. Na kwenye kucheza kwake timu ya vijana, huyo Rushine De Reuck kwenye hiyo timu ya Pacos de Ferreira alikuwepo mchezaji ambaye amefariki juzi wa Liverpool, Diogo Jota. Na
Kumbe Rushine na Diogo Jota Wamekitwanga.
Wana kabisa. Wamekitwanga timu moja na walikuwa yani sio kucheza timu moja, hawa walikuwa na share kitanda kimoja, yani Diogo Jota akiwa juu, Rushine De Reuck yupo deka la chini. Kwa wamekaa kwenye wameshare deka moja, room moja ya kulala katika hiyo timu ya Pacos de Ferreira. Na kwa mujibu wake Rushine De Reuck aliwahi kuhojiwa na gazeti moja la Afrika Kusini, anakwambia still bado kabla hajafariki Diogo Jota walikuwa wanaendelea kuzungumza, wanazungumza, wanashauriana hapa na pale, na yeye anaamini alikuwa ni mchezaji mzuri tangu akiwa kwenye hiyo timu ya Pacos de Ferreira, na kushangaa career yake kwenda kwa haraka kusajiliwa na kupata move nzuri kwenye maisha yake. Na hata wakati yupo South Africa kuna kipindi Diogo Jota aliwahi kumtumia jezi yake, jezi nambari 20 kutoka Liverpool, na alimshukuru sana, na anakwambia ni katika zawadi zake ambazo amewahi kupokea kwenye maisha yake ile jezi, yani ni kitu cha thamani kikubwa sana ambayo kupokea kwenye maisha yake. Kwa hiyo sijui, natamani akifika nchini siku nikibahatika kukutana naye nitamuuliza alipokeaje habari za kufariki kwa Diogo Jota, kwa sababu alikuwa ni mshikaji wake sana wakati yuko Pacos de Ferreira ya Afrika ya Kusini. Kwa hiyo ni beki mzuri mwenye uzoefu na uwezo mkubwa sana. Kama isingekuwa ni majeraha, binafsi saizi tulikuwa tunamuona, naamini kwa uwezo wake asingekuwa anacheza tena soka la Afrika ya Kusini, angekuwa Europe huko.
Umezungumzia ishu ya majeraha, na kama Simba wataachana kweli na Che Fondoh Malone, majeraha yakamkuta Rushine De Reuck, unadhani mbadala wake pale ndani ya Simba atakuwa ni nani? Au Simba wana mpango wa kutafuta beki mwingine?
Ya, mipango ipo kwa sababu kuna taarifa kwamba Simba wamemalizana na beki wa JKT Tanzania Wilson Nangu the Iron Man, inawezekana akawa ni mbadala wake, lakini pia still bado yupo Chamou Karaboue. Kama naye hataondoka still bado ataendelea kuwa backup tu kwa Rushine De Reuck endapo ikitokea amepata matatizo yote ya majeraha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na dirisha bado halijafungwa. Simba pia bado wanahusishwa na wachezaji wengi. Wanaweza kameki hata move ya beki mwingine wa kimataifa. Kuna taarifa pia zinamuhusisha beki wa timu ya taifa ya Nigeria ambaye yupo Zesco United, Dennis Nya. Inawezekana naye akasajiliwa. Kwa hiyo bado option ni nyingi kwa Simba, option ni nyingi ambazo naamini hata ikitokea changamoto ya majeraha wanaweza wakapata cover ya huyu Rushine De Reuck endapo atapata majeraha ama changamoto nyingine.
Fadlu anaonekana kukiseti vizuri kikosi chake kuanzia kwenye safu ya ulinzi mpaka kwenye safu ya ushambuliaji. Yawezekana ndio ikawa Simba bora ya msimu ujao kuliko misimu yote iliyopita.
Ya, kwa miaka mingi sana kwa kikosi ambacho Fadlu anakitengeneza, unasikia pia tetesi za Neo Maema, mchezaji mwingine huyu wataki midfielder wa Mamelodi Sundowns kuhitajika na Simba. Ni mchezaji ambaye pia anakuja kuongeza uzoefu, big game player mentality, experience na vitu na quality pia inaongezeka. Kwa hiyo kwenye kikosi ukiwa na Neo Maema, ukiwa na huyo Rushine De Reuck kwenye defense, ukiwa na Alassane Kante, ukiwa na Elie Mpanzu, ongezeko pia la Jonathan Sowah, anaongezeka pia Faisal Salum, ume upgrade kwa kiasi kikubwa sana kikosi ambacho kilikuwepo kutoka kikosi kilichokuwepo msimu uliopita